Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Leo kiongozi wetu amekuja hapa Jacaranda, na nimeona hata wale watu wa upinzani, wale watu wa nini ya punda, masikio ya punda ya kusikiza ground, wote walikuwa wejaa. Na mimi nawaambia, mulikuwa mnasema ati William Samoei Ruto hana ground. Mimi nataka niwaulize wale wenye walikuja pale, mpaka wewe mwenye hutaki Ruto, mulikuwa nini nyinyi? Hiyo ndio kura ya Ruto, na ndio kwa maana si kama watu wa serikali tunasema, kwa sababu wenye wako wa serikali wanasema William Samoei Ruto hafanyi kazi. Wenye wako serikali wametutosa, msikuje tena. Hii watu wenye tuko nayo imetutosa, na tunataka 2027 sisi wenye tuko na Ruto tupitishe Ruto na tulinde Ruto na mawe, ili hata Ruto asipokufanyia kazi, we mtu opposition usiseme ati nilipiga kura na sijafanyiwa kazi. Kwa hivyo saa hii nataka kuanza kuchukua record ya watu ambaye wako na William Samoei Ruto. So 2027 William Samoei Ruto akishatangazwa, kama hukumpigia kura na jina yako haikuwa record, kwa sababu mimi tulikuwa wajinga, tulichanuliwa na ule mtu wa Mbuta Lukazi, ule koti kubwa, akatuambia Kenya ni shares, na saa hii sisi Ruto ashatupea share yetu. Na mimi nataka kuambia Wajaluo na Waluhya, ile kiti ambayo hatutaki Kenya ni kiti ya deputy president. Hiyo kiti hatutaki, kwa sababu William Samoei Ruto ashatuchanua ya kwamba hiyo kiti mtu anaweza impeachiwa. Hiyo hatutaki. Tunataka kiti yoyote, lakini hiyo ya deputy president, hiyo peeni Kikuyu. Watupigie kura, wakishatupigia kura tunawaimpeach hata usiku, kwa sababu sisi tushajua ile adui yetu peke yake ni Kikuyu. Na kuna kizungu inasema if you can beat them, join them. Tunataka tu join Wakikuyu ili umejua Kikuyu ni mzuri, anaenda kupiga kura akiwa na hasira. Mtusi hawa watu ndio wateremuke hivi hivi. One day, one time wata nini? Watakasirika sana, mstukie tu wampigia Raila Amolo Odinga, kwa sababu nimeona hasira yao. Saa hii tumewatusi wakaenda kwa Kalonzo, tumewatusi wakatoroka wakaenda kwa Natembeya, tumewatusi wameingia kwa Matiang'i, washaingia Nyanza. Tuzidi tu kuwatusi waingie kwa Raila Amolo Odinga. Hao watu ni watu wenye wanapiga kura na hasira. Kwa hivyo sisi tumesema ile siku tunasikia tu Kikuyu anasema Raila tosha, tuwaambie kama mnataka Raila kuwa president, tupee ID zenu, tujibebee, Raila aende ajipige kura. Kikuyu si mtu ambaye unaweza trust ati ataenda kukupigia kura. Atafika huko asubuhi, ukiangalia TV unaona Kitheri Man amesimama kwa line. Anasema komera, komera. Na wanapigia mtu wao, mtu ambaye ako na koti kubwa kubwa. Mimi nataka kusema hivi, mimi Kenya, heri kabila yoyote asimame president, hata kama sita support, nitakuwa na watch kwa TV. Lakini hii mtu ya kabila ya koti kubwa hii, hii mtu ambaye anatoka hapa juu, hao watu wa kula jaba hapa, hao watu wa Mtokoi, hao watu wa cabbage wa waru hawa, hao watu wa mlima hawa. Mimi nataka kusema hivi, hii Kenya wenye wameterrorize ni Wakikuyu. Saa hii hapa Kenya, kabila moja limezaa Gen Z. Magen Z wanatoka hapa juu saa hii, maGen Z wote wamefunga kilemba, Wagithomo. Mara gani, dunia gani mmewahi ona Wagithomo wakienda maandamano? Ati saa hii mtu wao wako Amerika, ati harambee Amerika, na Wagithomo naye wako hapa Thika Road kwa maandamano. Juzi wametangaza maandamano, Ruto akawatangazia ati atawapiga one lege, na sisi tulikuwa tushafurahia sana watoke waende maandamano ili Wajaluo wapate kazi, kazi ya kutengeneza wheelchair, kwa sababu Wajaluo wanalia kazi hakuna. Mkikuyu saa hii Jaluo omba sana Kikuyu atoke kwa maandamano, apigwe risasi upate kazi ya kuunda wheelchair. Hii kabila ambayo imetucolonize Kenya, mimi sijafurahia. Mimi mahali popote tu nitakuwa nalala hivi, nastukia ati Rigathi Gachagua bado anapiga harambee Amerika, bado siko safe, siko safe. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, badala huu mtu akusumbua hapa, Rigathi Gachagua akirudi tu Kenya hivi, chukua weka tu hata hapo police station ya Soweto hapo. Mimi pia nitaenda tu hapo, ni slap tu polisi ta, niwekwe hapo ndani. Huyo mtu anatoka hapo kama amechora Mount Elgon. Unajua huyo mtu simtakangi, mnafikirianga ni mchezo. Ile shida yote.
Yenye napitia hata hii kuongelesha vitu naongelesha hii hakuna hii. Ni Gachagua.
Kikuyu kodwaro wera.
Hii kitu ya inafanya hii. Sasa hii ni kazi gani? Ati mimi nilikuja Nairobi ni kazi, hii ni kazi gani nafanya? Naongeleza mwenye sioni. Na hii shida yote mwenye ameniweka ni Kikuyu. Halafu bado nataka nimsupport. Mimi nikitoka kwenda maandamano town, nikitafuta haki yangu, anasema ati yo mnaharibu biashara yetu. Hawa watu sahii wamekusanya hapo kwa mlima. Sahii wanachoma mahospitali na pa polisi. Mimi nataka kuambia Wakenya, mtu ambaye anatoka hapa anaenda kuchoma Mama Lucy Hospital. Hiyo Mama Lucy iko na wagonjwa wenye wako ICU, wagonjwa 500 wako ICU.
Imepita.
Alafu huyo mtu anachoma hiyo hospitali, wagonjwa 500 wanakufa, naye ako peke yake. Afanywe nini? Ruto usipige one leg, piga hapa na angishwe kwa poli ya stima, kwa sababu poli ya stima sisi ndio pia tunatengeneza. Ikuwe example kwa watu wengine. Mimi nataka kusema hivi, huyo ni mtu ambaye hataki wananchi maendeleo. Mtu ambaye anatoka hapa anaenda kuloot supermarket yenye imeandika watu 3,000. Familia 3,000 wanaenda kulala njaa, yeye ametoroka na kafagara moja anakuja kuuza hapo 50 bob. Hata juu bei ya kafagara. Anaiba sukari ya Kabras ya sukari kilo 2 ni 450. Yeye anakuja kuuza hapa 80 bob. Alafu huyo mtu pia unampata hapa Jacaranda, ati njaa inauma, Ruto aleti kazi kwa vijana. Kazi na uliiba sukari badala ukunywe, unaniuzia 70 bob. Na unasema Ruto aleti unga. Unataka Ruto afanye kazi gani ndio uamini anafanya kazi? Ama apike ugali State House agawie Wakikuyu kwa nyumba zao. Wakikuyu nyinyi mmeterrorize ya kutosha. Na mimi nataka niambie Wakikuyu, it is high time nyinyi tuwapeleke Sudan, mahali Wajaluo walitoka. Kwa sababu sisi pia tulitoka Sudan tukawacha mandugu zetu huko. Umejua huko kila mtu anakimbia kila siku, mpaka mtu amekimbia mguu yake inatoshana hivi. Tunataka tuwapeleke huko kwa sababu, na kama si South Sudan, Ruto peleka Kikuyu Kapedo, mahali kuna vita kila siku. Hakuna vile tunaweza ishi na hii kabila hapa juu. Hii kabila ya kuti kubwa hii, hakuna vile tunaweza ishi na hii kabila hapa Kenya. Kwa hiyo mimi nataka kusema William Samoei Ruto kabila zote zinampenda except one. Hiyo one tuifanyie nini? Hii one tuifanyie nini? Mimi nataka kusema hivi, kama wewe ni mloya, saa hii umepewa prime minister, umepewa nini, cooperative, umepewa speaker, umepewa viti kubwa kubwa. Alafu Rigathi Gachagua na mjinga mwingine mwenye alitolewa Uganda akakuja kumwagwa hapa Kenya akijidanganya kiwete na tembea. Hadi sasa anadanganya watu ati harambee harambee. My friend, mimi nataka kuambia Waluhya, viti zenye Ruto amewapea hamwezi pata huko Mbuta Lukanzu huko. Kama yeye anaweza kuwa pastor a predict ya kwamba Ruto one term, mbona yeye kupredict yake half term? Huyu ni mkora huyu, na bibi yake iko na kanisa hapa, sadaka inalipwa na pochi la biashara. Mkora hii, mkora hii. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, wacha kukula time na huyu mtu. Nipe tu kamba ya ng'ombe, uniambie niletee Mbuta Lukanzu, nitakuletea. Sijui Ruto anaogopea huyu mtu nini? Leta huyo mtu tufunge kwa gunia Lake Victoria, kama yuko swim atajua kwa umbwa nini. Huyu mtu ndiye ambaye anasumbua watu hapa. Huyu Matiang'i naye ni muoga, anatoa kichwa hivi na anarudisha. Yeye tulishampea kazi vizuri, sasa hivi tumempeleka ng'ambo. Kata sio Raila Amolo Odinga. Sasa hivi anatengeneza pancha za baiskeli Amerika. Baada anarudi hapa Kenya, anarangia harambee. Wewe wa Kisii, nyinyi ni wageni wetu. Tumewakaribisha pale Nyanza. Hamuna kwenu. Nyanza si kwenu. Nyanza ni imebeba piwa Jaluo. Nyinyi mlikuja kututembelea na mvua ikanyesha. Tukawaambia endeni mulale hapa. Mmekwama hapo, mmepanda avocado na ndizi na miwa. Ruto akianguka 2027 tunakuja hapo na paso. Hizo miwa zote tuweke chini hizo avocado. Mtajua kwamba ni wapi.
Mateka anaunda nini?
Si anaunda baiskeli hapa. Ule Matiang'i ni nani? Matiang'i wakati alikuwa tu hapa Kenya, akawekwa mkubwa wa polisi, akabadilisha uniform ya polisi. Akabadilisha uniform ya polisi ikakuwa kama nini? Kama nini?
Ma watchman.
Nguo ya watchman. Huyu mtu anapelekwa shule, akabadilisha Gari zote za shule zikakuwa yellow, ni kama kamba ya nini, kala ya Mkamba. Huyu mtu akawekwa nini, pesa ya Kenya ikabadilishwa, noti saini kadogo hivi. Yeye ameenda Amerika, anatengeneza baiskeli huko, akipata 200 anarudi hapa Kenya, ati harambee harambee, pesa ikiisha anapanda ndege anarudi. Raundi ukirudi hapa utajua kuomba nini, utaingia Kamiti. Hiyo kazi yako ya kutengeneza baiskeli utakuwa unatengeneza pancha za lori za wanajeshi huko ndani. Baki huko Amerika, hatukutaki. Natembeya wewe na hiyo kiara yako, nywele imeanzia hapa kurudi nyuma. Saa hii ushatolewa kwa governor, deputy wako ambaye ni Mkalenjin ndio sasa uko ofisi. Wewe unatembea hapa tawe tawe tawe. Wabukusu si Waluhya. Nyinyi ni foreigner, wewe na Mkongo ni kitu moja, inafaa ukuje utembee na ndoo na kahawa hapa. Wachana na siasa ya Kenya. Kalonzo Musyoka naye wacha kuhesabu. Kalonzo wacha kuhesabu. Mimi sijawahi trust Kalonzo kwa maisha yangu yote. Niliwaambia ndio Kalonzo ni convince ya kwamba anaweza simama president, akuje hapa Jacaranda. Tumweke kwa nyumba yenye haina dirisha. Tumpigie tear gas 100, asipolia ametosa. Kalonzo nani mnaniambia? Kama hii serikali ya Ruto, vijana wanaenda maandamano, Kalonzo naye ako na umbwa 90 inamlinda. Kalonzo shida imemkula mpaka nywele imeisha kwa kichwa. Bure kabisa. Kwa hivyo mimi nataka kusema mtu ambaye anaweza simama na Ruto 2027 hakuna. Is either muongee na Raila Amolo Odinga vizuri asimame president. Na round hii Kikuyu sisi hatutaki president na hatutaki deputy. Sisi tunataka tu pesa hapo kwa na stima. Hiyo peke yake ndio tunataka. Na round hii mkienda maandamano, juu sisi ndio tuko kwa stima. Hii power ya stima hizi, kila nini, transformer tutakuwa tunaweka sensor. Wakikuyu wakifika hapo 100, transformer inalipuka na nyinyi. Wajinga nyinyi.